Hivi ni kweli ulala na Abdul na Alikiba?
Kawaida eh.
Wote mtu na kakake?
Kwani mimi kutana nao sehemu muda mmoja?
Aha, mida tofauti.
Na sikuwa najua kama ndugu.
Uko unajua?
Kwa sijui. Kwa nafikiri kila mtu anajiandika mtandaoni cousin, sisi ni ndugu. Hamna, hivyo vitu vipo tu kwa sababu. Alafu sasa hivi maisha sasa hivi mtu akitana cousin cousin nao waogope sana. Madem tena waogope sana. Hamna ukazi.
Kwa nini?
Basi tu maisha yao fake. Mimi sikuwa najua, alafu muda ambao hata kama ni ambaye alikuwa labda na makosa tuseme ni Alikiba. Sababu alikuwa anajua mimi natumia ndugu wake. Mimi nilikuwa sijui.
Ah, kwa hiyo ulianza na Abdul Kiba. Alafu baadaye ndo akaja Alikiba. Mwaka gani? Nyuma huko kabla hujawa maarufu.
Mbali sana. Sijakuwa hata maarufu.
Okay. Wakati huo ndo unaanza video vixen.
Hata sikuwa video vixen. Nilikuwa tu napenda kwenda club yani, kuwaonaona wasanii. Shobo hatari enzi hizo. Nikikuona nimekurukia hata mgongoni.
Moment ambayo nimewahi kuiona alafu nikasema kweli hii hip hop ni ile moment ya Gigy Money. Gigy alishawahi kusimama moja akatuambia, mnaona wale kina Abdu na Ali wote wale unajua Gigy akishakuwa Gigy Money. Unajua kuna akishakuwa Gigy Money yani. Yuko live huyo anatuchapa hapo. Richo umekutana nayo la tukio hilo. Unamuona yule Abdu na kakake.
Niliona ile,
Wale wote mimi pale tayari. Alafu nikamwona Ali akaja akasema, bana sikiliza nikwambie kitu. We dada, hebu achana na sisi. Umeshaongea sasa tumekusikiliza, sasa imetosha. Ile ilikuwa ile wakati kiasi gani ile? Kwa sababu ilikuwa ni kama hata kama msipojibu mwanangu anaibuka na nyie kesho.
No, mimi kuna upande wangu mimi nilichukulia tu ni content za mjini, watu wanataka kuuza habari. Yeah, kwangu nilipokea tu ametaka kuuza habari, aende town basi.
Story mbaya ni pale ambapo ilipoonekana kwamba Gigy alivyosema kwamba alikuwa na date na nyinyi kwa muda mmoja. Yaani muda wanao date na Abdu ndo muda pia ambao ana date na King Kiba, na at that time yeye alikuwa hajui kama wewe na Ali ni mtu na ndugu yake.
Muongo.
Alikuwa anajua.
Ilikuwa kipindi tofauti tofauti.
Ah, ngoja.
Mimi
Ngoja, alikuwa anajua.
No.
Sio kipindi tofauti tofauti, alikuwa anajua.
Yaani msikize. Muongo, yani niseme tu muongo.
Muongo kwa maana alikuwa anajua.
Yaani hilo neno ni uongo. Basi.
Gigy yeye kasema hivi, mimi nilikuwa sijui kama Abdu na Ali ni ndugu. Wewe unasema muongo. Muongo kwa maana alikuwa anajua.
No, yani ni uongo tu, ikae ni uongo. Yaani ukisema kwamba uwezo kwa unanijua mimi ushindwe kumjua Ali, ndio maana nikasema uongo.
Kwani muda unao date naye wewe ulisho kumkutanisha na Ali?
Eh bana, hebu tuachane na hizo habari za Gigy bana. Gigy, Gigy, Gigy.
Tumpumzishe. Ila kwa kumaliza tu kwa sababu tuna move hii chapter ni kwamba tu nyinyi mlikuwa yeye alikuwa hajui au alikuwa anajua.
Yaani in short kwamba alosema ni uongo. Tuachane nayo na kitu ya kwamba ni uongo. Wewe huwezi ukanijua mimi ukaacha kumjua Ali. Au huwezi ukamjua Ali ukaacha kumjua mimi.
Sasa.